Jambo la pili kwamba Mungu anakuinua kuwa mkombozi wa familia na kuwa mkombozi wa kizazi chako ni pale unapojikuta unapata ufahamu moyoni mwako na unapata amani ndani yako na unajikuta unapatwa na hisia za kuchukua uamuzi juu ya jambo fulani baada tu ya kusoma kitabu fulani au kumsikiliza mtu fulani au kusikiliza semina fulani au kusikiliza mafundisho yoyote yale, hata kama ni kwenye semina. Lakini pia au labda umejikuta unapata ufahamu baada ya kusoma maandiko fulani. Kama ulishawahi kukutana na dalili hiyo, ujue kabisa kwamba Mungu anakuinform, anakukumbusha kwamba kuna jambo ambalo unatakiwa ulifanye. Anakukumbusha, anakuinform kuna jambo anataka kukufanyia, kuna kitu anataka kukusimamisha, anakusimamisha upate maarifa ya jambo fulani ili uweze kufika kule anakokutarajia, ili uweze kukomboa ndugu zako, familia yako, lakini pia hata kizazi chako. Na jambo ambalo unatakiwa kulifahamu kwamba usijione kwamba wewe ni wa kushindwa. Usifikiri kwamba eti maisha magumu ulionayo, hauna chakula, umaskini tupu, nyumba hamna, kiwanja hata kimoja hakuna, hakuna chochote kile kwenye maisha yenu, alafu wewe ndo unaonekana kama vile kutegemea fulani hivi. Usifikiri kwamba eti hivyo vitu eti ni mchango ili wewe usifanikiwe kwenye maisha yako. Usijidanganye. Hivyo vitu havina uhusiano wowote eti kukuzuia jambo ambalo Mungu anaweza akalianzisha katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa ujue kabisa kwamba ili ufike kule ambako Mungu anakutaka ni lazima uwe na maarifa ya kule unakotaka, ya kule Mungu anakokuhitaji. Hata kama ni kukomboa familia yako kupitia kipaji chako, au kukomboa familia yako na kizazi chako kupitia elimu yako, au kukomboa familia yako na kizazi chako kupitia biashara, au kukomboa familia yako na kizazi chako kupitia shughuli yoyote ile ambayo unaifanya. Usifikiri kwamba utafeli. Ni utafeli pale ambapo huna maarifa na hicho kitu. Kwa hiyo Mungu anachokifanya ni kukupa maarifa. Kila unayekuwa unamsikiliza unashangaa, unashtuka ndani ya moyo wako, mbona kama naweza nikafanya kitu hiki? Ujue ni Mungu, ni dalili fulani anazitumia. Ni dalili fulani ambazo Mungu anakuinform kwamba wewe ni mkombozi wa familia. Kwa hiyo usijione kana kwamba labda hautaweza kufika sehemu fulani kwa sababu tu ya ugumu wa maisha, kwa sababu tu hauna hela, kwa sababu tu hauna kitu cha kufanya, kwa sababu tu watu hawakusupport. Hapana, kaa karibu na Mungu. Mungu atakusaidia zaidi, atakusemesha zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi subscribe ili uwe mwanafamilia kabisa, ujiunge nasi kuendelea kusikiliza mafundisho mbalimbali ambayo tutakuwa tukiyatuma kila siku. Na usiwe mchoyo kujifunza, ili pengine wewe sio mkombozi wa familia au sio mlengwa wa ujumbe huu, lakini kama kuna mtu au rafiki yako ambaye basi unamfahamu, unaweza ukashare ili ukamtumia ujumbe huu, maarifa haya yapate. Health life to you.